Walimu na wanafunzi wametakiwa kujiepusha na vitendo vya udanganyifu wa mitihani ili kuondoa hatari ya kufutiwa mitihani na shule kufungwa, kwani wizi wa mitihani haukubaliki popote hapa nchini. Akizungumza mara baada ya kupokea na kusomewa risala diwani wa kata ya Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza, Maliko Kabadi akimwakilisha mgeni rasmi kwenye mahafali ya 16 ya shule ya sekondari Pasiansi ambaye ni mkurugenzi wa Qwihaya General ambaye ni mnesi Leonard Qwihaya ameahidi kuchangia zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya ununuzi wa vitanda 20 na viti vya walimu 30.
Na kwa kweli baada ya kufika hapa kama mwakilishi wa Qwihaya Company, tukakuta kuna changamoto, risala zikasomwa na tukaona sasa kwa maana ya kampuni ya Qwihaya tukaona tusupport. Kumekuwa na mapungufu mengi ambayo kwa kweli hapa shuleni kuna hostel, lakini tukaona mapungufu ya vitanda, mapungufu ya viti vya walimu na mengine na kompyuta na mengine mengi na uchakavu wa mazingira ya madarasa. Lakini unajua katika kila jambo huwa tunaanza na kipaumbele. Baada ya kumshirikisha mneki Qwihaya akaona jambo kubwa na kumshirikisha mwalimu mkuu wa shule kumuuliza, akasema kwa kweli changamoto namba moja ni vitanda vya wanafunzi, maana kuna wakati watoto wetu wanalala wawili wawili, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo kwa huruma ya mneki wetu Qwihaya, baada ya kumshirikisha akasema mimi, yeye Qwihaya akatoa vitanda 20 ambacho sasa hicho kitatosha kwenye bweni moja. Tuwezi kuishia hapo, akasema lazima ni vizuri tukagusa na mazingira ya walimu, maana walimu ndio wanaowazalisha watoto hawa kama kiwanda, ndio wanaowatengeneza. Kwa hiyo wakiwa kwenye mazingira mazuri na wenyewe angalau wakaona na penyewe waguse kidogo, akatoa viti 30 ambapo mapungufu yake ilikuwa viti 38. Sasa yeye amesema atatoa viti 30 ambayo sasa inapelekea kwa gharama hiyo ukiunganisha vitanda 20 pamoja na viti 30 inapelekea milioni 30, milioni 3 na ushehe huko kuelekea kwenye milioni 4, ambacho leo mneki wa taifa Qwihaya ameona kwamba awatie moyo wanafunzi hawa na Wanailemela kwa ujumla wake.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Pasiansi Mtaki Shanyangi amesema maandalizi ya mitihani ya kidato cha 4 yanaendelea vizuri kwa kushirikiana na wazazi, viongozi wa mitaa na kata, huku akiahidi kudhibiti mianya yote ya udanganyifu wa mitihani kwa kuandaa vyema wanafunzi.
Na watahiniwa 138 ambao wanaenda kufanya mtihani wao wa taifa kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 11. Yamezungumzwa mengi kuhusiana na performance ya shule kitaaluma na mengi pia umeyasikia. Lakini kikubwa, ndugu mgeni rasmi, hawa wahitimu wetu walioko hapa hivi ninavyozungumza wote wanaishi shuleni. Ni mafanikio makubwa sana kwa shule zetu hizi za kata kufanikisha asilimia kubwa au 100% ya wanafunzi wote kuwepo shuleni kuelekea kwenye mtihani hii ya taifa.
Nikiripoti kutoka shuleni hapa, mimi ni Amina Idi wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.